Ah, shoga una machale, ulijuaje nimekuja? Yaani unaponiona hivi nimeingia leo asubuhi.
Ndio maana nilikupigia simu.
Sasa cha ajabu nisikilize, humu ndani kwa shemeji yako huko. Huko kwa shemeji yako huko. Nimepewa masharti mama, huwezi amini. Kwa mara ya kwanza shemeji yako amenipa masharti ya kuingia humu ndani. Kwa hiyo ndio maana nakwambia tulia tu kwanza hapa nitakwambia. Alafu ndo tutaingia huko ndani.
Kwa nini sasa? Masharti gani tena ndugu yangu? Ila masharti yapo, labda pengine utaharibu vitu vyake kaweka. Uweze ukajua labda ndo masharti aliyokupa. Maana yaonekana ni mtundu wewe.
Na wewe unakumbuka mambo ya shule.
Ndio, lazima nikumbuke ndugu yangu, popo unapenda kuvunja vitu wewe. Unajua damu ya ukoo inavyopenda kufuata. Yaani hata kama yani umeenda wapi, hata kama ni Marekani, lazima itakufuata tu. Unapokuwa unapenda kuvunja vitu. Hata huku mwenzangu unapoenda kuolewa lazima utavunja tu. Sikufichi.
I hope haitakuwa hivyo. Shoga unaongea kama utani lakini mambo huko ni serious. Amenyonya hata vitu kanipangia, utashika hiki, utashika hiki, utashika hiki, vingine nisishike. Ndani kwake nisizunguke. Nimeruhusiwa TV, kitanda na jiko nipike. Basi. Yaani nina wasiwasi. Kwa kweli ninaogopa hata. Tunaongea kama utani lakini mambo yako tight.
Ndugu yangu, mpaka sio kawaida. Umejaribu hata kupiga simu kwa mama, labda kwa baba kuuliza, au labda hata kwa nanili kwa wifi yako. Siamini dada yake, hujajaribu hata kumpigia simu muulize labda kuna nini au vipi?
Nimeongea na mdogo wake, si unamjua yule mdogo wake yule? Nimeongea na yule mtu hanifichagi kitu chochote. Lakini huwezi amini, kaniambia ni masharti tu ya kawaida shemeji, sijali. Kwa hiyo nimemsikiliza.
Ila ndugu yangu, masharti mengine si ya kusikiliza. Mjaribu labda kuchukua hatua. Maana hiyo ishakuwa tu macheni mimi mwenyewe mpaka naogopa sikufichi. Kwa nini sasa amekuwa hivyo kabadilika? Au labda shemeji siku hizi kashaanza kujiingiza kwenye madawa kulevya. Kuna mzigo kaficha humo ndani. Yaani usikute mkaja mkakamatwa hapo, ukakamatwa na wewe ukapelekwa ukahusishwa huko. Huwezi ukajua. Ila wewe kama rafiki yangu mimi nakushauri tujaribu kuchukua hatua. Wewe unaonaje?
Hatua hapana. Unajua tena mapenzi. Nampenda sana pamoja na masharti. Nichukulia masharti mpenzi wangu nayempenda anaweza kaingia pabaya afu nikamkosa. Bora niishi kwa masharti yake. Iko siku labda ataniambia. Tavumilia.
Ila nikwambie kitu. Yaani mtu kabisa mpenzi wako akuzuie kushika hichi, akuzuie kushika hichi. Au labda kuna umetoka nje, au labda ndio maana akuzuia usishike hichi, usishike hichi. Ila tufanye hivi. Na wewe jaribu kumzuia, na wewe usifanye hichi, usifanye hichi. Yaani leo yani hakikisha baby usinishike. Hapa naomba ni usinishike, mkono tu tupeane basi, ila vingine tusifanye. Maana umeninyima kushika hichi na hichi na hichi, umeruhusu TV tu na nanili na deki na kupika. Basi naye nakupa masharti. At least inaweza ikasaidia tukajua kuna nini humo ndani. Maana sio kawaida. Alo, yaani kuna kitu nataka unisaidie.
Ndio. Unasema? Okay. Okay. Namba ngapi umesema? Nyumba namba 70. Kwa mimi niko maeneo haya. Siko mbali na hapo kama nyumba namba 70 na ile.
Na okay, vizuri. Sasa sikiliza nikwambie. Usifanye action yoyote waje ashtuke. Umenielewa? Wewe ni binti wangu na kuamini, ni mfoma wangu mzuri. Yaani sekunde nafika hapo na nakupigia simu kwamba tayari niko maeneo haya. Umenielewa? Kabla sijaingia getini nitakupigia simu. Umenisoma? Kuwa makini. Dakika chache nakuja hapo. Okay, poa. Cha kufanya hapo kwenda tu kuifanya hii kazi. Cha. Mzee, shikamoo. Salama mzima. Salama mzee wangu. Kwema. Anasema
Nimekuta lakini nimepatikana ndugu yangu mmoja tu.
basi ni wawili watu wanafanana nayo. Samahani kidogo. Mimi ni mgeni kidogo maeneo haya.
Sawa.
Kuna nyumba 70 namba 78. Sasa nadhani ni maeneo haya lakini sijajua ni kwamba ni ipi kati ya zilizopo.
Hapana, ni 50 50.
Ni 50.
Ni huyo aliyomkuta huyo mdada atakueleza 50.
Ni 50. Mimi natafuta 78. Lakini ni maeneo haya, yani nimeuliza hapo juu kidogo. Wewe sikiliza. Sikia. Yule askari yuko huko. Yuko hapa hapa nje. Wewe jiweke fresh, yuko hapa hapa nje. Haya, basi poa.
Subiri nakuja. Oi, subiri nakuja. Karibu. Mbona gonga? Oi, mambo vipi?
Vipi? Safi namna gani?
Shwari, niambie.
Safi kwema.
Karibu.
Mambo yanakuwa mambo poa.
Fresh.
Bomba sana.
Niambie.
Nini hiyo?
Kama nini? Nini tena shida?
Uko chini ya ulinzi. Chini ya ulinzi hapo ulipo.
Tatizo nini?
Fuata maelekezo na ukupa huko chini ya ulinzi, maana.
Sawa, nakubali.
Kaa chini hapo. Kaa chini na ufuate maelekezo. Umenisoma?
Mama toto. Shida nini?
Unanisoma?
Sio mkuu.
Mimi ni askari.
Okay. Kazi sasa hilo kuja nayo sio brother.
Nasikia kuna msichana umemficha hapa ndani.
Afande, nimemficha msichana kivipi? Mwanafunzi au vipi?
Nasema nasikia kuna msichana umemficha hapa ndani. Sio nasikia, ndivyo ilivyo.
Afande, please.
Umenielewa?
Hapa niko na mke wangu tu.
Hilo ndo tunataka kujua, kama ni mke wako au ni mtu umemficha hapa ndani. Umenielewa?
Afande, huyu hapa ni mke wangu. Na anaweza kaja na kajieleza tu mwenyewe kwamba ni nani mimi kwake. Sio kama sababu ya kuvutiana pipe sasa hivi hapa mimi nimetulia kwangu. Ase cheni.
Hii kofia ni ya gani?
Iko pena ya kijeshi.
Wewe ni mwanajeshi?
Hapana, iko pena mimi na mtumba.
Sasa mtumbo kwani ujue ni kofia ya jeshi?
Afande, ile swaga tu.
Wewe si mtu mzuri wewe. Ni swaga. Uruhusiwi, wewe ni jambazi wewe.
Kofia tu haiwezi kwa sababu mimi kuwa jambazi.
Okay, mimi sina muda wa kupoteza hapo, umeelewa? Mwite huyo binti uliomficha huko ndani niongee naye hapa.
Asebe bijo.
Nani?
Kuna shida hapa ise.
Shida ya nini tena?
Huyu hapa. Njoo, njoo hapa. Njoo shuka.
Kwanza mbona umekaa huku nje mwenyewe?
Huyu hapa.
Habari yako?
Nzuri.
Wewe ni nani? Jieleze.
Mume wangu
Mke wake huyu bwana? Una uhakika?
kabisa.
Narudia, una uhakika na unachokiongea?
Ni mume wangu kabisa.
Okay, sawa. Kuna nini huko ndani?
Hamna zaidi ya makochi, kitanda na TV na makabati. Kuna kitu gani kingine unataka kuuliza?
Nachotaka kukwambia, uwe makini sana kwa huyu mtu. Labda humjui na wasiwasi naye. Ingieni ndani. Mimi naondoka, lakini nimewashtukia. Wewe hapo.
Sasa mimi nimefanyaje? Eh? Ni makosa makubwa sana umefanya. Na ukuniambia yule ni askari tu, wapi sijui katoka wapi anakuja kuniambia eti oh, kuna mwanamke huko ndani. Mimi sijamuelewa. Na ni kwa nini lakini kwa nini tu so block uko tu getini? Utakuja kusababishia matatizo baba mdogo.
Lakini
Shit. Hivi ni wema gani nikufanyie uamini kwamba mimi nakupenda wewe? Eh? Nimekutoa kijijini ulikuwa hujiwezi, wewe maisha yako yalikuwa na shida. Chumba nimekupa hapo nakulipia, nimelipa mwaka mzima. Unaishi vizuri. Kazi yako ni ndogo tu. Kuhakikisha kwamba hakuna mpumbavu yote anakuja kwangu bila ruhusa. Hata angalia umeshaachia watu matatizo. Mimi unafahamu mwenyewe tako shughuli zangu ambazo nafanya si nzuri. Eh?
sasa huyu askari alikuwa anatakaje?
Ah, shit.
Alikuwa anatafuta nini?
Tayari haya ni matatizo makubwa na inabidi tujipange. Lazima uwe msiri sana kutokana na shughuli zangu mimi ninazofanya na maisha yangu ambayo naishi. Sasa utakuja sababisha urudi kijijini ukaishi maisha shida.
Basi kaka, nimeshakuelewa. Siku nyingine sitaruhusu mtu mwingine aingie ndani.
Shit. Sasa sikiliza, siri yako. Chochote ambacho unaona kinachofanyika ni siri yako. Kuna jambo moja ambalo inabidi tukae mimi na wewe tuongee.
Hamna shida.
Shemeji yako nimemwacha hapo ndani. Kwa hiyo endelea na shughuli zako, baadaye nitakuita. Sawa?
Hamna shida.
Okay, fanya hivyo. Shit. Sasa hii itaniletea matatizo sana tu. Yule marehemu huko ndani si nitamtoaje, nitampeleka wapi Sonia? Sonia ameniletea matatizo makubwa. Anyway, Mungu naomba nipe ujasiri niweze kupambana na hili nalo. Huu ni mtihani mkubwa katika maisha yangu. Mungu naomba nipe ujasiri. Anyway, I will fight for this. Hey baby. Oh shit.
Ah, baby.
Ah.
Umerudi.
Yani acha tu. Eh? Askari huyo naye ananifuatilia fuatilia tu, lakini hamna shida yote hata. Shida kidogo. Au nifananisha nini?
Hakuna askari anamfuatilia mtu bila sababu.
Hasa ananiambia eti kofia ulovaa ni kijeshi. Mimi nashindwa kuelewa. Mimi kofia nimeona mtu mbaya Kampala. Nashindwa kumuelewa.
Hata mimi licha ya askari, hata mimi utaniambia. Leo ni zamu yangu kutaka kujua yote yanayoendelea. Ukaondoka na mdogo wako, askari akaja tena ameshika silaha. Unajua nilivyoogopa pale? Kwa mara ya kwanza naona askari kashika silaha mbele ya mtu.
Anyway, vitu vya kawaida, labda nikwambie kitu kimoja. Leo mimi nilikuwa na bonge la surprise. Alafu isitoshe mimi nampenda sana tu. Achana mambo ya askari hapa mjini, mfuate na maaskari vitu vya kawaida. You see?
Pete hii nimenunua special kwa ajili yako. Hii hapa ni Tanzanite. Nikasema special for you my love.
No. Hiyo pesa yako tutaongelea baadaye. Hata hivyo nimeisubiri 3 years. Leo naomba tu tuongelee kwanza hili limoja tumalize. Kuna shida gani? Kuna nini kinaendelea nisichokijua?
Achana masuala ya maaskari polisi.
Ninachotaka kujua, huyo msichana uliyemficha afande aliyesema ni nani, na ni kwa nini umemficha, na ni nini kinaendelea?
Naomba msikize kitu kimoja. Askari kasema mwanamke aliyemficha. Mwanamke ambaye niko naye hapo ndani mimi ni wewe. Sasa hivi mwingine ambaye nimemficha humu ndani zaidi yako wewe ambaye mimi ndo niko mimi na wewe sasa hivi hapa. Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua hizi ni hila tu za watu wengi. Hawapendi kuona mimi nikiwa na wewe. Na isitoshe wengi mimi wananifuatilia. Unajua saa zingine nao wasichana wanakuwa wanajichanganya changanya tu. Sasa mimi nitamficha nani? Kichumba chenyewe kama unavyokiona hichi. Namficha nani hapa ndani? Baby please. Hebu kwanza naomba urudishe hisia zako kwangu. Achana na masuala ya askari kashaondoka. Please, hebu come on.
No, ngoja kwanza, ngoja kwanza, usinichanganye. Afande hawezi kuja mpaka hapa bure, na hawezi kujileta akaacha nyumba zote akaona hii ya kwako na akakutaka wewe. Mimi nilitoka akasema sio mimi, kuna mwingine. Umenipa masharti huku ndani, Mimi nielewe vipi?
Peke. Wewe uko upande wa askari, uko upande wangu.
Nataka ukweli, hata mimi litakalokupata wewe litanihusu mimi, utakapoumia wewe nitaumia mimi. Kwa hiyo bora afadhali uniambie ukweli ili tujue tunasaidiana vipi.
Ukweli ni wivu tu. Watu wana wivu, hawapendi kuona mimi nikiwa na wewe tuna enjoy, tunafurahia maisha. Baby please. Mimi niko na wewe sasa hivi ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa 3 tuna enjoy, tupo tuna spend maisha. Na nishapanga mipango mizuri kwamba mimi nitafunga ndoa na wewe. Na huu wakati wa kuspend mimi na wewe. Hadi zawadi yangu mimi naleta, nimejikakamua nikasema ninunue hii pete special for you. Kwa hiyo uko tayari kuvaa pete baby?
Baby, niko tayari sasa. Kwa sababu ni kitu tumekisubiri kwa miaka 3.
Wow. Nafurahi sana tu yani mimi nini tena subiri nivalishe sasa.
Lakini kwa masharti yafuatayo. Sio mengi, naomba nikupe moja tu. Utakuwa tayari kwa lolote nitakalokuambia.
Ya, niko tayari chochote utakachoniambia mpenzi wangu. Hata ukiniambia nikupeleke Dar es Salaam, si nikupeleke Abu Dhabi, si unataka kwenda Kampala, si unataka kwenda wapi, yani mimi niko tayari kwa chochote kwa sababu naona moyo wako sasa hivi uko msafi na naamini kwamba kweli unanipenda.
Sasa nimefurahi kwa sababu sasa tunaenda vizuri, umebadilika.
Yeah baby.
Nashukuru kusikia hivyo. Hatutafichana tena chochote.
Right?
Nitakuwa mwazi kwako, utakuwa wazi kwangu.
Kweli.
Sawa? Okay, sasa naomba na mimi basi niweke free, huru. Hapa ni kwetu, niruhusu nifanye kila ninachokitaka. Nitembee popote, nishike chochote. Yaani niwe huru. Usinipangie masharti.
Ah, please sikiliza. Haikuwa hivyo. Kuvalishana pete sio kwamba tufikiane sasa tuwe kwamba kila kitu changu uguse, yani please. Kama ni hivyo pita hivi.
Baby,
Please. Tena tunaomba tuheshimiane. Masharti yaliyopita yamepita. Pete tu uguse guse kila kitu sasa ndio huo huru unichimbue, yani unijue ndivyo. Please vaa pete tuendeleze maisha. Please.
baby, mapenzi ni wewe kuwa huru na mwenzako. Sasa kama utataka niwe huru, unatakiwa niruhusu kila kitu na mimi kuamini uniamini.
Bana,
Ndio maana ya mapenzi, hakuna kufichana chochote.
labda nikwambie kitu kimoja, bahati haiji mara mbili. Pete hii kama umeshindwa kuivaa na hutaki kuivaa kwa masharti ya kutaka kunipekua na kunijua jinsi nilivyo, it's over. Unarudisha mfukoni, anaweza avae mwingine pia muda wote tu, kwa sababu sinaga muda wa kuumiza kichwa na usipende vile vile kunipanda kichwani. It's over. You have to go.
Ndio yamekuwa hivyo. Kwani ni kipi kikubwa kinachokufanya unakuwa hivyo?
Naomba nipate muda kidogo kupumzika.
Kwa hiyo haukuwa umemaanisha?
Sioni kama kuna sababu ya kujibizana kubishana mimi na wewe. Siza nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mpenzi wangu mimi, unapaswa kufuata mimi ninavyotaka. Kukuvalisha pete tu imeshakuwa ni matatizo makubwa. Na pete hii si hata ya uchumba wala si hata ya nini, ni pete nimeamua kukununulia tu. Upendeze mpenzi wangu. You know me, I love you.
Baby, upendo gani huo wa kufichana? Upendo gani wa kutokutaka mwenzako awe huru? Nimeomba tu uhuru na nyumba yangu kwa mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa.
Tusitishe jaribio. Sio ni kama una sababu ya kupigana kile na wewe. Maadamu imekuwa hivyo basi poa, mimi nitajaribu kufanya shughuli zingine au sio?
Ndio umeamua
Maisha gani sasa? Mimi ni kwamba natoka zangu.
Wewe fanya kile ambacho unaona kwamba ni sahihi kwa upande wako, sawa?
Hapa mambo naona kwa kweli yamekuwa magumu. Hivi kweli siwezi kuchukua hatua ya kutafuta hili jambo. Ngoja. Leo mimi na hii nyumba. Leo hii nyumba nitajua. Chumba chenyewe kidogo kaa choo. Nitajua.